Wameuliza maswali hayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa majibu. Jambo la kwanza, baada ya kuwa kuna tulivyowaambia ni haramu, basi uhilla lakum tayyibat, mmehalalishiwa wanyama wote wengine waliokuwa wazuri wasiokuwa na shida. Moja. Pili, wama allamtum min aljawarih, na kile kilichokamatwa na mnyama mliyomfundisha, min aljawarih, katika wanyama wawindaji, mukallibina, mliowafundisha adabu za uwindaji, tuallimunahunna mimma allamakumullah, mnawafundisha wanyama hao vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amewafundisha ninyi. Umetajwa wanyama wawindaji kama vile mbwa, inaweza kuwa ndege, inaweza kuwa mbweha au mnyama yoyote mwingine ambaye ni mwindaji, kwa sharti awe amefundishwa kuwinda. Lakini la pili, awe amepewa adabu. Katika jumla za adabu, maana yake ni kwamba yule mnyama anaenda kumkamata awe amemkamata kwa ajili yako wewe, na hatakiwi yule mnyama kumla, kwa sababu ikiwa amemla yeye, maana yake itakuwa amemkamata kwa sababu yake yeye, kwa hiyo atakuwa hafai wewe kula. Kwa hiyo ndio maana kwa mukallibina, waliofundishwa adabu za uwindaji. Kwa hiyo anamwinda mnyama, anamkamata, anakuja naye, mnyama anayekuja naye amekufa, lakini yeye hajagusa kitu. Anakuja mnyama mzima mzima, lakini amekufa. Basi mnyama yule ninyi mnaruhusiwa kula, pamoja na kwamba hamkuwahi kumchinja ninyi, kwa sababu ya kuwa amekamatwa na mnyama ambaye amefundishwa uwindaji na adabu za uwindaji. Kwa hiyo huyo anakuwa anafaa. Maanake kule juu amesema wanyama aliyepigwa na mwenzie, aliyeanguka, sijui aliyenyongwa, aliyefanya hivi afai kuliwa. Sasa ni kipi kinafaa kuliwa? Ndio maana tunaambiwa mnyama ameletwa amekufa, ameletwa sungura amekamatwa huko, ameletwa swala amekamatwa huko, lakini mpaka anakufikia wewe mbwa anamleta amekufa. Lakini je, yule mbwa alimkamata kwa ajili yako wewe au kwa ajili yake mwenyewe? Kipimo ni kuangalia alikula au hakula chochote. Kwa hiyo mukallibina, kiwa mmewafundisha adabu, tuallimunahunna mimma allamakumullahu, na wafundisha wanyama hao vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha ninyi. Basi fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni kile walichokikamata alaikum, kwa ajili yenu ninyi. Ndio maana tukasema na hadithi ya Mtume salama, akitokea amekula yeye, basi huyo hajamkamata kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo amsakna alaikum, wamekamata mnyama lakini kwa ajili yenu ninyi. Lakini pia wakati mnavyowatuma sasa kumkamata yule mnyama, wadhkuru smallahi alayhi, tajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unavyomwambia mkamate yule, unapiga bismillah kabisa, ili yule mnyama awe ni katika halali ya wewe kula. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha sari'ul hisabi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa hisabu, hana shida, atakuja kushughulika na ninyi, kila mmoja atamhisabu na hisabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi mno, wala hatumii Excel wala hatumii calculator wala hatumii, hisabu yake ni jambo jepesi tu. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo katika aya hizi katika Suratul Maida tunafundishwa na tunaelekezwa. Aya ya 5, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia al-yawma uhilla lakumut tayyibat, leo hii kutoka hivi leo mmehalalishiwa ninyi vilivyokuwa vizuri vinavyofaa kuliwa visivyoleta madhara. Wanachuoni anasema uhilla lakumut tayyibat, mmeruhusiwa ninyi kula vilivyokuwa vizuri, mmeruhusiwa kula vilivyokuwa vizuri visivyoleta madhara. Inawezekana mnyama au kitu ni halali, sio haramu, lakini kwako wewe kitakuletea madhara, basi hicho sio tayyibati kwako wewe, sio kizuri. Ukiambiwa na daktari usitumie kitu fulani, hicho sio tayyibati kwako wewe. Lakini ala kulli hali, uhilla lakum at-tayyibat, mmeruhusiwa kula vilivyokuwa vizuri vinavyofaa kuliwa. Lakini pia wataamu alladhina utul kitaba, na vyakula vya wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, ambao ni Mayahudi na Manaswara. Hillul lakum, ni ruhusa kwenu ninyi kula vyakula vilivyoandaliwa na wao. Na hapa haswa imekusudiwa wanyama, kwa sababu wanatakiwa kuchinjwa. Vyakula vya kawaida kama visivyokuwa kuchinja na nini vinakuwa havina shida. Kwa hiyo wanyama waliochinjwa na ahlul kitabi wanafaa kuliwa. Hapa palipo changamoto iliyokuwepo, je, ahlul kitabi sasa hivi tunao? Au ahlul kitabi kama tunao ni wepi? Ndio dibeti iliyopo baina ya ulamai tulionao hivi sasa. Baadhi ya wanachuoni wanasema kila ambaye anayejinasibisha na dini ya Nabiullahi Isa alayhi salamu, basi yeye ni katika ahlul kitabi, na kila anayejinasibisha pia na dini ya Nabiullahi Musa alayhi salam, yeye pia ni katika ahlul kitabi. Lakini wapo wanaosema wanachuoni, hapana, ahlul kitabi Nabiullahi Musa alayhi salam amekwenda kwa wana wa Israeli na Nabiullahi Isa alayhi salam amekwenda kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ahlul kitabi waliotajwa ni wale ambao waliokuwa wana wa Israeli tu, katika kabila lile tu ndio ambao ahlul kitabi waliokuwa wamekusudiwa hapa. Walmuhsanatu, pia ninyi wanaume wa Kiislamu mmeruhusiwa kuoa wanawake waliojihifadhi wenye kujiheshimu, minal mu'minati, katika wanawake wa Kiislamu. Lakini pia walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, mmeruhusiwa pia kuoa wanawake ambao waliopewa kitabu kabla yenu ninyi. Kama tulivyoeleza hapo ni ahlul kitabi ambao ni manaswara na Mayahudi. Kama tulivyoeleza, je, ndio hawa tulionao hawa wanafaa kuitwa ahlul kitabi? Lakini unaona aya Allah subhanahu wa ta'ala wal muhsanat, wenye kujichunga, wenye kujiheshimu, wakafuata mafundisho ya dini ya nabii yaliyopo kama yalivyokuwepo katika vitabu vya Nabiullahi Musa alayhi salam na Nabiullahi Isa alayhi salam, basi hao wanafaa. Ala kulli hali, wanachuoni wengi wanasema hawa Wakristo tulionao huku au katika maeneo mbalimbali, hawa sio waliokusudiwa hawa, ingawa wapo wanachuoni pia wanaosema ndio hawa hawa, kila anayejinasibisha tu na dini ya Nabiullah Isa alayhi salam anajinasibisha na Ukristo kwamba kumfuata Nabiullah Isa alayhi salam au kumfuata Nabiullah Musa alayhi salam, basi wanaingia humo kwa sharti idha ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapa mahari zao. Maana yake wanawake tunawaoa kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa atun nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mnapowaoa, wapeni mahari zao. Hiyo mahari ni zawadi waliopewa wamama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu kumwoa mwanamke bila kutoa mahari, na hakuna mwanamke kujitoa mwenyewe kwa mwanamume kwamba aolewe bila mahari. Ni Mtume tu sallallahu alaihi wasallam ndo aliruhusiwa. Au imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi, au mwanamke wa Kiislamu akijitoa mwenyewe kwa Mtume. Mwenyezi Mungu akasema khalisatan laka, hii inakuhusu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, min dunil mu'mini, kinyume cha waumini wao, kad alimna ma faradna min azwajihinna, wao tayari wanajua yale ambayo tuliowafaradhishia katika wanawake wanaofaa kuwaoa. Kwa hiyo hakuna kumuoa mwanamke bila mahari, na hakuna mwanamke kusema kwamba mimi niolewe tu bila mahari. Lazima uolewe, lazima mahari ipatikane, itolewe. Kiasi gani? Hiyo ndio inakuwa option kwako wewe. Kiwango gani cha mahari, kuwa ni kubwa, kuwa ni ndogo, kuwa kiasi, hiyo ni wewe mwenyewe. Na kama ambavyo Mtume swalla salam alivyozungumza kwamba ndoa yenye baraka ni yule zilizokuwa aisaruhunna, zilizokuwa mahari zake ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo wamama hawaruhusiwi kujitolea kwamba wao waolewe bila mahari, kitu hiki hakipo. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkiwaoa waumini wanawake, mkiwaoa waumini, mkiwaoa wanawake waliojihifadhi, waliojistiri, min ahli kitabi, lakini idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapokuwa mmewapa mahari yao, kama ambavyo Allah alivyoeleza katika sura Nisai kwamba hiyo ni nihla, hiyo ni zawadi waliopewa wakina mama na Allah subhanahu wa ta'ala, wapewe mahari zao. Ghaira musafihin, hao wanawake mmeruhusiwa kuwaoa wanawake waliojihifadhi, wana waumini na wale min ahli kitabi waliojihifadhi, ikiwa mnataka kuwaoa. Ghaira musafihina, sio kufanya nao zinaa. Mlichoruhusiwa ni kuwaoa, muwaoe kwa kuwapa mahari zao, sio muwape ujira, muwape pesa alafu mfanye nao zinaa tu. Ghaira musafihin wala mutakhidhi akhdani, wala kuwafanya vinyumba. Kuwafanya vinyumba kama inavyofahamika, unamchukua mwanamke humuoi, unakaa naye, maanake unakuzini naye. Mtu anaweza kukutana naye mwanamke mara moja, mara mbili, mara ngapi, akakubaliana tu kufanya uchafu, ndio musafiina. Mutakhidhi akhdani, mwanamke mtu anakaa naye ndani bila ya kumuoa. Kama jambo hili lilivyokuwa mashuhuri hivi sasa, limekuwa ni jambo la kawaida kabisa mpaka katika jamii za Kiislamu. Mtu anakaa na mwanamke anazaa naye, pengine watoto mpaka wakafika shule, mpaka wakawa wamefika sekondari, wanaenda chuo, bado hawajaoana tu, lakini wanaishi. Hili ni katika jambo ambalo lililokemewa kabisa na Uislamu, kama ambavyo aya hizi tunaziona hapa na kama tunavyoona katika Suratul Nisai, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia alivyokuwa ametuambia. Waman yakfuru bil imani, yeyote yule atakayekuwa amepinga, amekufuru imani ya sawasawa, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad habitu amaluhu, basi amali zake zimebatilika, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifuta. Wa huwa fil akhirati, katika maisha ya akhera, minal khasirina, atakuwa ni katika wale ambao waliokuwa wamekula hasara. Kwa hiyo hizo ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala akituelezea swala zima la vilivyoruhusiwa kwetu sisi katika vyakula, vilivyoruhusiwa kwetu sisi katika kuwaoa, kama ambavyo kina mama pia nao walivyoruhusiwa wa kuolewa nao. Katika jambo hili la kuwaoa ahlul kitabi, iliyoruhusa tujalie kwamba wapo ahlul kitabi, basi wanaume wa Kiislamu kuwaoa ahlul kitabi, sio wanawake wa Kiislamu kuolewa na ahlul kitabi. Wanaume tu ndio walioruhusiwa kuwaoa ahlul kitabi, na hii ni kwa sababu wao ala kulli hali, katika jumla wanachuoni walivyozungumza ni kwamba wanaume ndio wasimamizi. Kwa hiyo wao watawasimamia na familia zao na watoto wao wataweza kuzisimamia katika namna ya sawasawa ya kuweza kuwa wao wawe katika dini, kama aya inavyoeleza, sio kuwa tu mina almuhsanat, maanake wanaotakiwa kuolewa ni wanawake wanaojichunga, wanaojiheshimu, wanaovaa mavazi ya sawasawa, wanaochunga adabu zao, wanaochunga utu wao, sio kama watu wanavyokuwa wamefanya tu kienyeji. Baada ya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuelezea namna ya kutawadha. Swala zima la udhu amelielezea mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ukisoma katika vitabu vya fiqh ndio unaambiwa furudhul wudhui, faradhi za udhu sita, faradhi za udhu ni sita. Basi hizi zote zimetajwa katika aya hii ya sita ya Suratul Maida, zimeelezwa namna ya watu wanavyotakiwa kutawadha, lakini pia utaratibu wa namna ya kutawadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, mkiwa mnataka kuswali, mnajiandaa kwa ajili ya swala, basi faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa maana katika faradhi, viungo vya kuoshwa kwa faradhi, cha kwanza kabisa ni uso. Kuanza kuosha viganja, kusukutua na mengine ni katika mafundisho mengine yaliyokuja mina sunani, katika sunanul wudhu, katika sunna za kutawadha. Kwa hiyo idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiq, mpaka katika kongo mbili, katika mirifaqi hizi. Uso wanachuoni wameuelezea unaanzia wapi unaishia wapi.
Kwa urefu uso ameuelezea unaanzia maoteo ya nywele mpaka chini ya kidevu, na kwa upana minal udhuni ila al-udhuni, kutoka sikio moja mpaka sikio la pili. Watu wanatakiwa wanapotawadha, wanapoosha uso, mikono yako inabidi uiweke sawa sawa, ianzie kwenye sikio, kinyama cha sikio la kulia kiishie kwenye kinyama cha sikio la kushoto, lakini pia na maji yafike mpaka mwanzo wa maoteo ya nywele kwa watu wenye nywele za kawaida. Maana kuna watu wengine nywele zao zinaanzia mbali kabisa, zinaenda mbali kabisa, hapa sehemu ya juu kabisa ya upanja hii inakuwa haina nywele. Kwa hiyo ni manabiti shari katika maoteo ya nywele za watu wenye nywele za kawaida. Wa aidiakum, naosheni mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka katika kongo mbili. Mnavyoosha mikono hakikisheni maji yamefika mpaka katika kongo mbili hizi, vifundo viwili vya mikono viwe maji yamefika hapo. Lakini pia wamsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Kwa kiungo kinachofuata ni kupaka kichwa, na Mtume swalla salama alipaka kichwa, aliweka mikono yake miwili katika sehemu ya mbele ya kichwa, mwanzo wa maoteo ya nywele hapa, alafu akarudisha nyuma mpaka kisogoni kwake, alafu then akarudisha tena pale ambapo mikono yake ilivyotoka. Hii ni moja katika riwaya, na nyingine alianza nyuma akaleta mbele, alafu akarudisha nyuma vile vile. Hivi ndivyo namna ya kupaka kichwa inavyotakiwa. Unaweka mikono yako miwili, unaweka katika sehemu mwanzo wa maoteo ya nywele, alafu unarudisha nyuma, then unairudisha mikono ile pale sehemu ambayo uliokuwa umetoka nayo. Wa arjulakum, na pia osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema wailu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wailun lilaqabi minan nar, ole wao visigino vyao wanapotawadha visivyopata maji, wana adhabu kali. Na wailun ni jangwa katika majangwa, katika viwanja vya moto, huko mojawapo ni wailun. Mmojawapo mtu anayestahili kupata adhabu kali ni yule ambaye anayetawadha hizi sehemu za vikongo vyake zilizoingia ndani zisivyopata maji. Kwa hiyo mtu unapotawadha ni muhimu sana kujiangalia katika sehemu zako za vifupa viwili hivi, kuhakikisha kwamba maji yamefika, maji yamepatikana kabisa, yamegusa, yameosha kabisa. Vinginevyo utaingia katika makemeo haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyataja kama katika hadithi iliyopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyotusimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hilo. Sasa ikitokea dharura, maji hamna, mnataka kutawadha, mnafanya vipi? Kadhia hii iliteremka, aya hii iliteremka baada ya tukio la Bibi Aisha radhiallahu anha akiwa safarini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine. Bibi Aisha alipoteza mkufu wake, poteza ule mkufu, ikawa amerudi kuja kuutafuta ule mkufu. Wakatumia muda mwingi sana kuutafuta ule mkufu mpaka ikafika muda wa swala na maji hakuna. Kwa hiyo wafanye nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha hii aya tayammum, namna ya kutayammum. Allah anatueleza wa in kuntum junuba, ikiwa mna janaba basi mnatakiwa fatahharu, mnatakiwa kuoga sababu ya janaba ili muingie kwenye kuswali. Muoge, chukue udhu, halafu ndio mswali. Maana yake hapo juu tumeelezewa kutawadha tu. Mtu anataka kuswali hana udhu, anachotakiwa yeye ni kutawadha tu basi. Sasa huyu ana janaba na anataka kuswali, basi kwanza fatahharu, jitwaharisheni kwa kuoga, bimaana ogeni, faghsilu, ogeni, halafu mtawadhe na mswali. Lakini ikitokea, ndo aya tulizungumza, wa in kuntum mardha, mkiwa wagonjwa hamwezi kutumia maji, au ala safarin, au mko safarini, au jaa ahadun minkum min alghaib, au mmoja wenu amejisaidia, Au lamastumun nisa, au mmestarehe na wake zenu. Lamast, aliulizwa Abdullah ibn Abbas maana yake nini? Abdullah ibn Abbas akatafsiri akaingiza vidole masikioni, ndio maana ya lamast. Ndio wanachuoni wanazungumza hapa, sio kumgusa mwanamke. Kumgusa mwanamke hakutengui udhu, ala alkauli rajih. Zipo kauli kwamba ukimgusa mwanamke ambaye sio maharimu yako udhu unakuwa umechanguka, lakini ala alkauli rajihi udhu unakuwa hautenguki kwa mtu kumgusa mwanamke, isipokuwa atakapokuwa wamepumzika, basi udhu ndo utakuwa umetoweka. Na kwa hali hiyo wamekosa maji, falam tajidu ma'an, mtu amejisaidia amekosa maji, au amemgusa mwanamke amekosa maji, au yuko safarini amekosa maji, au kule juu in kuntum mardha, mtu ni mgonjwa hawezi kutumia maji, afanye nini? Fatayammamu sa'idan tayyiba, ukusudieni mchanga uliokuwa mzuri msafi. Famsahu biwujuhikum, mchanga huo pakeni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, meno kutoka katika huo mchanga. Ndio tayamamu ni kupiga, unaochukua mchanga ukakusanya, ukapiga pigo moja, ukafuta uso na mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na baadhi ya riwaya zimekuja zikisema utapiga pigo la kwanza utaosha uso, pigo la pili utaosha mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Lakini ala kulli hali, hadithi sahihi zaidi ni ya pigo moja, ndio hadithi ipo katika Sahih al-Bukhari. Ma yuridu Allahu, hawatakii Allah subhanahu wa ta'ala, liyaj'ala alaykum min haraji, kuwawekea uzito kwamba lazima myatafute maji mpaka myapate na hivi. Yuridu Allahu liyutahhirakum, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala pate kuwatoharisha, waliutimma neematahu, na kutimiliza neema yake, alaikum, juu yenu, la'allakum tashkuruna, ili mpate kushukuru. Katika jumla ya sababu za kukosekana maji, inawezekana maji yakawa yapo lakini yakahitajiwa na viumbe wenye kustahili kuheshimiwa kuyatumia yale maji kwa kunywa, basi unaambiwa wewe utayamam ili usije ukasababisha kifo kwa wale viumbe almuhtaram. Katika viumbe ambao ghairul muhtarami, mmojawapo asiye swali. Katika viumbe ambao wametajwa ghairul muhtaram, yani mtu ana kiu na wewe unayo maji unataka kutawadha, ukitawadha atashindwa kunywa, na yeye akinywa wewe utakosa kutawadha. Kama mtu yule haswali, basi unaambiwa mwache yeye afe na kiu, wewe kuonesha umuhimu mkubwa wa ibada mzima ya swala. Watu tu basi hatuipi uzito wake ibada ya swala. Kwa hiyo ala kulli hali, hizo ni katika jumla ya sababu za tayammum. Wadhkuru ni'matallahi, zikumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, alaikum, juu yenu, neema mbalimbali alizoamini. Hata ukiikumbuka neema ya afya tu, kuna watu wangapi leo hivi wazima lakini afya yao mgogoro, wapo hai bimaana, lakini afya zao mgogoro. Sasa ile kupewa afya tu, basi Mtume salama, ipo riwaya anasema kama vile wewe umepewa dunia mzima kwa kuwa afya unayo tu ya kuweza kufanya mambo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha juu yenu, ikiwepo neema ya kuwapa muongozo mkawa Waislamu, nayo pia ni neema kubwa katika jumla ya neema kubwa tuliyopewa sisi tukawa ni Waislamu. Isipokuwa Muislamu umekosa neema kubwa kabisa. Kwa hiyo neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi ni neema ya Uislamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuikumbuke neema hii na kwa hiyo kuishukuru kwa kutekeleza yale ambayo yanayotakiwa kutekelezwa. Wa mithaqakum wa mithaqahu alladhi wathaqakum, chukueni timizeni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa. Ahadi gani? Idh qultum sami'na wa ata'na, mliposema mmesikia na mmetii, mtaifanyia kazi ya kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna aradhna al-amanata, ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Sisi tuliikabidhi amana hii ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, tuliikabidhi mbingu na ardhi, vikaogopa, vikakataa kuchukua oda hiyo. Lakini tulivyompa mwanadamu kwamba unatakiwa wewe umtumikie Allah subhanahu wa ta'ala, akavipokea mwanadamu yule. Ni miongoni mwa ahadi tulizozichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtumikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ndo shahada ile. Shahada Muhammadar Rasulullah, tuko tayari kutumikia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuabudu wewe na wala hatutokushirikisha na chochote kingine kisichokuwa wewe. Hii ndiyo ahadi ambayo sisi tumeichukua ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo inayomfanya mtu awe Muislamu. Mtu kama hana shahada hana Uislamu, na ndio maana hata mtu yoyote akitaka kuingia katika Uislamu anatoa shahada. Kutoa shahada ni kuchukua ahadi ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye na kutomshirikisha na chochote na kutoabudia chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni ahadi, kwa hiyo ikumbukeni, itekelezeni ahadi mlioichukua. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, inna Allaha alimun bidhati suduri, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyopo vifuani mwenu. Kwa hiyo yote mlioweka vifuani mwenu Mungu anayajua. Plani zenu zote mlizonazo Allah anajua. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, tumemuumba mwanadamu na tunayajua anayoyawaza mwanadamu katika kichwa chake. Yaani wewe unawaza tu kutaka kumuibia mtu, kumpiga mtu, kumtukana mtu, kumdhalilisha mtu, kufanya kuswali, kufanya hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale unayoyawaza. Kwa hiyo tutambue kwamba inna Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun, ni mjuzi bidhati suduri, yaliyopo katika vifua vya watu. Tusimamie hapa kama ilivyo, muda wetu unakuwa ni mfupi kwa sababu ya kuwa tuko hapa ofisini. Insha Allah tutakutana tena kesho, Mwenyezi Mungu akijalia uhai na uzima ukiwepo. Tutoe kama dakika 5 kama kutakuwa kuna maswali, yasizidi, tunazungumza zisizidi dakika 5 kwa sababu ya mazingira yetu tulionayo. Naam, Sheikh Ashraf, naona tunaanzia na tuliokuwa nao hapa msikitini. Naam.
Sema ya naruhusiwa kuoa, lakini wanakuwa Wakristo.
Naam.
Sasa utaoaje Mkristo?
Ndio tukazungumza shida yetu moja tu. Hawa tulionao ni ahlu kitabi au sio ahlu kitabi? Kama ni ahlu kitabi sawasawa, akiwa muhsanati, ruhusa ipo. Unamuoa vipi? Unamuoa kwa taratibu za Kiislamu zile ambazo zilizokuwepo, patikane wali. Ndio maana nasema idha ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapa mahari zao, wali wake akuozeshe. Sio za mahakamani, sio zile za mkuu wa wilaya zile, hizi sizo. Yaani tujalie hata kama ndo hawa, lakini hizi tu kwenda kwa mkuu wa wilaya ni kuonesha, maanake tunaikataa sheria ya Mungu. Ndio maana tunaenda kule kwenye sheria ambazo sio, kwa sababu kule wanakwenda kule, ina maana ile ndoa kabisa sio ya kidini kabisa, ile ni ya kisheria tu ya kinchi na kadhalika. Kwa hiyo kama ni ahlu kitabi, basi kwa sheria za Kiislamu zifuatwe, mahari itolewe, wali yawepo, na wali wake ni mzee wake, basi huyo ndo atakuwa mzee wake. Sasa vipi unamuoa? Ndio ruhusa hii tuliyopewa kwamba wao ahlu kitabi tumeruhusiwa, kwa sababu ahlu kitabi wana sifa maalumu, wana asili yao ni dini ya mbinguni kama ambavyo na sisi dini yetu ya mbinguni, isipokuwa tu ni uovu ulioingia wakapotosha mafundisho yakawa katika namna hiyo. Na ndio maana kwa mausanatu, ina maana ana uwezo wa yeye utakapomuoa akawa katika mstari, akawa katika dini, kwa sababu kama unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sami'u ma unzila ilayk tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, wakisikia yale ambayo ulioteremshiwa kwako wewe, tutaikuta humo hiyo aya, tara ayunahum, utaona machozi yao, tafidhu min ad-dami, yanabubujisha machozi, mimma arafu min, ndo anaozungumzwa hapa. Sasa sio kwamba yeye abakie na dini yake na hivi, ala kulli hali bado yuko kwenye nani, lakini akija anaitambua dini na kutambua hii iko sawa sawa, ala kulli hali inabidi iwe katika mazingira hayo. Lakini kama tulivyozungumza, ndio hawa Hiyo ni dibeti kubwa ipo duniani, sio hapa Tanzania tu, dibeti kubwa ambayo ipo kwa mashehe. Baadhi ya mashehe wanasema ndo hawa hawa, ukimwona musanati wewe chukua tu, lakini taratibu za dini zifuatwe. Wallahu a'lam. Naam, basi nadhani kimya ni kuonesha kwamba
Ustadhi, kuna swali ambalo Ustadhi, salamu alaykum.
wa alaykum salaam wa rahmatullahi Sheikh Shabani. Naam,
Kuna swali ambalo nakumbushia tu juzi niliwahi kuuliza kuhusiana na nimeambiwa kwamba tunapofunga kwamba wala sasa kwamba tusisengenyane, tusisemane na kadhalika, kuhusiana na kuwasema aidha viongozi wakubwa wa nchi au watu mbalimbali kitu kama hicho.
ilikuwa nini vile?
Je, inaingia katika usengenyi?
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutalizungumza kesho, kwa sababu sijalifanyia kazi vizuri. Mwenyezi Mungu akijalia tutalizungumza kesho. Naomba nikumbushe tu kwenye saa 4 hivi asubuhi kesho, ili niweze kulipitia katika vitabu mbalimbali vya wanachuoni inshallah.
Inshallah.
Basi inshallah nadhani tukaendelee na wajibu wetu kama ilivyo kawaida. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.